Watu watatu kuanzia leo, kataa uvivu. Uvivu ni adui yako.
Amen.
Tell three people from today, refuse laziness. Laziness is your enemy.
Shika mkono mwambie kataa uvivu kabisa.
Refuse laziness.
Ikiwezekana amka saa 10 usiku.
If it's possible, awake 4 a.m. in the morning.
Hallelujah.
Uvivu, uvivu unaleta umaskini.
Laziness, laziness brings poverty.
Hauletwi na Mungu umaskini.
It's not brought by God.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kuanzia leo hakutakuwa na uvivu katikati yenu.
From today, there won't be any lazy at your midst.
Amen.
Utafanikiwa usiku na mchana.
You prosper day and night.
Amen.
Nyota yako itang'aa usiku na mchana.
Your star will shine day and night.
Amen.
Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida.
I am God who teaches you for you to get profit.
Ukiona kuna hasara, sio Mungu amekufundisha kupata hasara.
If you see there is loss, it's not God who have taught you to get lost.
Kumbukumbu inasema
And Deuteronomy is saying, I am God, and for your God, I am God who gives you power to get riches.
mimi ni Mungu kwa kuwa Mungu wako, mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Mungu hatoi nguvu ya kuwa maskini.
God does not give you power to be poor.
Mungu hakupi nguvu ya wewe kuwa maskini.
God does not give you power to be poor.
Ni Mungu atupae nguvu ya kupata utajiri.
It's God who gives you power.
Mungu akupe nguvu leo
Amen.
May God give you power today to get rich, to get
ya kupata utajiri, ya kupata vyeo, nyota yako kung'aa kupita kawaida.
or you start to shine more than normal.
Amen.
Oya baba.
Kumbukumbu ya Torati 8 kuanzia mstari wa 10, kuanzia mstari wa 17.
Kumbukumbu la Torati 8:17.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu
Aha. Lazima ujue utajiri wako hautokani na nguvu zako na uwezo wa mkono wako.
ndio ulionipa utajiri huo.
Ndio ulionipa utajiri huu. Kumbuka, huyu ni Mungu anasema
Bali yes.
This is God who said, do not
usiseme.
Yes.
say.
Anajua kabisa yeye ndiye Mungu aliyetuumba.
He knows completely. He is the one who created us.
Anajua mtu ili atajirike sio nguvu zake, sio mkono wake.
He knows. For a person to be rich, it's not their strength. It's not their hand.
Yes.
Kama ni utajiri original unatoka kwa Mungu.
If it's a original riches, it comes from God.
Kama ni utajiri feki, lazima mtu ataheshimu waganga wake na mashetani wake.
If it's a fake, person has to honor witches and his demons.
Amen.
Pamoja na utajiri wote, njoo madhabahuni kwa Bwana, inama, piga magoti, sujudu mbele za Mungu wako na useme sio mimi, ni nguvu za Mungu,
Together with all the riches, come to the altar of God. Bow and kneel down. Bow before your Lord and say, it's not me. It is the power of God.
Yes.
ni mkono wa Bwana.
It is the hand of God.
Yes.
Hapo usiongee moyoni mwako, usijaribu kujisifu.
Do not say in your heart. Do not try to praise yourself.
Najua wengi mnaenda kufanikiwa, najua wengi mtashika mali mpaka kupita kawaida,
I know many are going to prosper. I know many are going to get wealth
Amen.
najua wengi mtapandishwa vyeo kupita kawaida.
more than normal. I know many will be promoted and have new
Amen.
Hapo usijaribu kuongea.
titles more than normal. Do not try to say.
Amen.
Soma.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huo.
Usiongee moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Eh?
Utajiri huo.
Aha.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sikiliza, hajasema ndiye akupaye nguvu ya kufanya kazi.
Listen, he did not say that he is the one who gives you power.
Hajasema ndiye akupaye nguvu ya kufanya kazi, ya kusimama, ya kushika vitu, kulima.
He did not say that he is the one who gives you power to work, to stand, to hold things, farm, no, to farm and get riches.
Kulima na kupata utajiri ni vitu viwili tofauti.
They are two things different.
Kufungua biashara au kuwa na mradi na kupata utajiri ni vitu viwili tofauti.
To open a business or to have a project and get prosperity are two different things.
Unaweza na shughuli nyingi lakini huna utajiri, kila kitu hakiendi au mambo hayafanikiwi.
You might have different, but you don't have richness. Everything is not moving. All things are not prospering.
Sababu kuna nguvu unatakiwa kuwa nayo isiyoonekana.
Because there is power you have to have that is not seen.
Amen.
Halo!
Amen.
Hello.
Pokea nguvu kutoka madhabahuni ya kupata utajiri.
Amen.
Get power from the altar to be rich.
Pokea nguvu za kupata utajiri.
Get power to be rich.
Pokea nguvu za kupata utajiri.
Receive power to get.